Uweze kuupdate simu yako ya Samsung ambayo kwa kuforce unaweza ukahaki simu yako ukaweka Android 12 ukatumia, lakini sikushauri. Lakini kwa wale ambao wamepata bahati ya kuupdate Android 12 zao, ninawashauri muweze kuupdate. Naitwa Denis Leonard, napenda kukaribisha tena katika channel yangu. Kwa siku ya leo na kitu kizuri ambacho napenda kuwaletea wale wote wanaotumia simu za Android hasa za Samsung. Kitu ambacho nawaletea ni kitu ambacho ni cha update, ni jinsi gani ya kuupdate Samsung yako kutoka Android 11 kuja Android 12. Ninapozungumzia Android 11 na 12, nazungumzia kuna baadhi ya feature lazima zitabadilika kutoka Android 11 kuja Android 12. Kwa wale wote ambao tayari washa update, nadhani watakuwa mashuhuda wakubwa wa feature ambazo ni mpya ndani ambazo zinatumia kwa sasa Android 11. Ni faida gani ambazo utazipata baada ya kuupdate Android 11? Kwa nini nakwambia faida? Kabla sijakuelezea jinsi gani ya kuupdate Android 11 yako ya Samsung kuja Android 12 kwa njia yoyote ile, kwa sababu unaweza kutumia kwa njia official ya Samsung ukaletewa update ukaiupdate simu yako ikawa Android 11, au unaweza ukaihack simu yako ukachukua system ya hii, ukachukua system ambayo ni update ya Android 12 ukaiweka kwenye simu ambayo haisupport Android 12 na bado ikawa na features zote za Android 12 na ikawa na support na maisha yote yakaendelea. Lakini sikushauri kwa njia ya pili ya kuhaki simu yako. Ngoja tuende kwa njia ambayo ni official. Faida ambazo utakazozipata baada ya kuupdate simu yako ya Samsung kutoka Android 11 kuja 12 ni zifuatazo. Battery life. Kama ulikuwa unatumia simu yako ndani ya masaa kadhaa au unatembea na chaji mfukoni kwa kuhofia simu yako kuzimika, kwa sasa baada ya update ya Samsung 11 kuja Android 12, unaweza ukatumia simu yako leo ukaitumia fresh, ukasafiri nayo, ukazunguka nayo bila stress ya kuzimika, bila stress ya aina yoyote kwamba simu yangu itaishiwa chaji. Na kuaminisha hilo kwa sababu nimefanya hiyo improvement, nimefanya hiyo experiment na nimetembea na simu yangu siku nzima, nimetoka nikaenda mahali nikawa natumia simu yangu, nimelala, nimeamka, then ndo nikarudi kwangu. Lakini baada ya kufanya hivyo niligundua kabisa kwamba mwanzoni sikuwa na uwezo wa kutembea na simu yangu, kwamba nikaitumia siku nzima naangalia kila kitu mtandaoni, nikalala nayo bila kuchaji na nikaamka nayo nikaitumia. Hiyo ni moja ya faida ambayo ukiupdate simu yako kutoka Android 11 kuja 12 utapata improvement ndani ya simu yako. Faida ya pili ni matumizi ya data ndani ya simu yako. Update ya Android 12 imekuwa updated zaidi kwa sababu security yake imeongezeka zaidi. Kuna baadhi ya feature au baadhi ya file haziwezi zikaendana tena kwenye Samsung, kwenye Android 12. Kwa sababu gani? Na kueleza baadhi ya feature. Kuna baadhi ya software ambazo ni third party, naweza kusema ni application ambazo ni third party ambazo una download kwa ajili ya kutumia kwenye simu yako, haziwezi tena zikakubali kutumika ndani ya simu yako kwa sababu ile application ambazo ziko ndani ya simu yako ni tayari zina take place na haziruhusu tena outside application kuja kudominate ndani ya simu yako kutumika kama main application ndani ya simu yako. Na tukizungumzia mfano wa mafaili ya aina hiyo ni kama faili la simu yako. Sasa hivi huwezi kuupdate aina nyingine ya third party file ukaweka ndani ya simu yako ya Samsung ambayo inatumia Android 12 ukaweza kutumia kama third party application kuwa main application ambayo unatumia kuangalia file zako, kuangalia picha zako, kuangalia kitu ambacho umehamisha kutoka kwenye PC kuja kwenye simu yako. So hiyo ni moja ya feature ambayo ni nzuri kwa sababu inaepusha virus, inaepusha caches nyingi kuja ndani ya simu yako. Na kitu ambacho ni cha tatu ni data ndani ya simu yako. Watumiaji wa Android 11 na watumiaji wa Android 12 kwa sasa mkiweka bando sawa MB 150, MB 150 mkatumia, wa Android 11 atawahi kumaliza bando kuliko Android 12. Kama umetumia Android 12 utakuwa shuhuda kitu. Unapoweka bando kwenye Android 12 kwenye simu yako, umenunua bando lako umeweka, na wa Android 11 amenunua bando lako ameweka. Katika matumizi, hata kama mkiwasha bando mkaangalia vitu sawa, huyu akaingia Insta, huyu akaingia Insta, huyu akaingia YouTube, ukaingia YouTube, ukafanya mambo yenu, yule ambaye anatumia Android 11 atawahi kumaliza bando zaidi. Kwa sababu gani? Baadhi ya application nyingi ndani ya Android 11 zinafanya kazi background.
Yani licha ya kutumia, labda umeingia Insta unadhani kwamba uko Insta peke yake, basi bali baadhi ya application ambazo ziko ndani ya Android 11 pia zinatumia bando outside. Ndio maana unakuwa unaona notification baadhi ya application unaletewa. Lakini ndani ya Android 12 utafanya setup yako ya Android 12, utaruhusiwa kuruhusu application unayotumia tu ndio upate notification ambazo zitakuwa zinapatikana kwa wakati huo. Unaweza ukazuia kwamba application unayotumia kuingia, labda sasa hivi niko YouTube, utapata notification zote za YouTube. Sasa hivi niko kwenye Gmail, nitapata notification zote za Gmail ambazo zitakazoingia, zinazotakiwa kuingia muda uliopita na muda wa sasa, zitaingia ndani ya muda huu ambao nimefungua application yake. Ni tofauti na kwenye Android 11, unapofungua bando utapata application za Twitter, utapata application za kila aina, kila aina ya application ambayo umeinstall, kila aina ya nini subscription ambayo umeifanya ndani ya simu yako Android 11, utapata notification yako. My friend, unapopata notification ndani ya simu yako, ni moja kwa moja bando lako linatumika. Hakuna notification itaingia ndani ya simu yako bure, never. Lakini unapotumia Android 12, faida ambayo utakayoipata utakapofanya setup only, utakapofanya setup ndani ya simu yako, utaruhusu kupata notification kwa application ambazo unafungua kuzitumia ndani ya muda huu ambao umewasha data. Sijui tumeelewana? Application ambazo utafungua ndani ya muda huo wakati umewasha data. Unaweza ukawasha data ukafungua Facebook usiclose ukaiacha open, ukafungua Instagram usiclose ukaacha open, ukafungua WhatsApp usiclose ukaiacha open. Zile zote ukifanya minimize unaziona zipo, na notification zote ambazo utakazozipata ni za application zote ambazo umezifungua. Haijalishi ziko background unatumia zingine baadhi mbele ya kioo chako, zote zitakuwa zinakuletea notification. Lakini utakapofunga zile zote ukahakikisha kwamba application hii niliyotumia sasa hivi, niliyofungua sasa hivi, ndio application ambazo zako. So hizo ni faida kuu tatu kutoka Android 12. Faida nyingine ni kamera hardware yake. Licha ya kutumia hardware ambayo ni ile ile ya zamani baada ya kuupdate simu yako, lakini amini nakwambia muonekano wa simu yako utakuwa tofauti na Android 11, muonekano wa kamera yako utakuwa tofauti na Android 11, smoothness au flashlight yako ya simu yako itakuwa tofauti na utumiaji wa Android 11. Ukitaka kuamini hilo, fanya experiment hii. Chukua simu ambayo huja update Android 12, chukua na simu ambayo ina Android 12, jaribu kutumia kwa pamoja, utaona utofauti wa uwepesi au smoothness ndani ya simu zako. So ili kupata update ya Android 12 tunafanyeje? Ili uweze kuupdate simu yako ya Samsung ambayo kwa kuforce unaweza kuhaki simu yako ukaweka Android 12 ukatumia, lakini sikushauri. Lakini kwa wale ambao wamepata bahati ya kuupdate Android 12 zao, ninawashauri muweze kuupdate simu zenu, kwa sababu mtakuwa na uwezo mzuri zaidi wa kuweka simu zenu mahali salama, mahali pazuri. Yaani utazidi kuipenda simu yako zaidi na zaidi. Unaweza nadhani kwa vitu ambavyo vitakufanya uzidi kuipenda simu yako, utabadilisha protector yako, utabadilisha earphone zako, utabadilisha nini cover yako ili uendane na hali ya software ambayo imewekwa ndani ya simu yako. So asante sana kwa jina naitwa Denis Leonard. Ukitaka ukipenda unaweza ukaniita ShadowTube. Kuna kitu yani nataka niwaelekeze kwa wale ambao wanatamani